Ni walimu hapa wako hapa, ni mawaziri, lakini kwa nini wasome kwa shida? Yaani kila siku tunaongea jambo moja, hakuna kitu kama hicho. Hatuwezi kulifumbia macho kabisa. Sasa wanafunzi pamoja na walimu, leo naenda kubadilisha uongozi mzima wa shule. Naenda kutangaza headmaster mpya. Naye atakuwa ni Samani, tunaendelea. Tunaendelea. Kuanzia leo second master ataku
Kiongozi, ukapumzike kidogo.
Ngoja kwanza. Lazima leo tumalize kila kitu. Sawa? Mtendaji, hali yangu sio nzuri. Sawa. Samani, siko vizuri sana, naona sauti yangu inanisumbua. Tutajaribu, tutaliweka siku nyingine sawa hili swala, sawa?
Baba nione wanadamu wabaya, nione wanalo mbaya. Mola nione wanadamu wabaya, nione.
Tuwe watulivu. Kama nusu saa ama dakika kadhaa tutarudi kuendelea na kikao. Kama kiongozi kidogo atakuwa sawa.
Machoroni pa nuru, niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru.
Nafikiri wanafunzi ni wakati wa kuwa watulivu sana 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 sana, kwa sababu hatujajua kitu gani ambacho kinaendelea kwa kiongozi wetu. Kwa hiyo kipindi hichi ambacho sisi tutaingia kule ofisini, nyinyi mnapaswa kuwa watulivu. Tunaelewana? Tunaelewana? Sasa ole wake kati yenu mmoja alete fujo, tutaanza kumfanya yeye kuwa mfano. Mama,
Wamekufuru
naomba tuvumilie kidogo kipindi ambacho tunaelekea ofisini kwa ajili ya kuangalia hali ya kiongozi, sawa? Pole.
wanadamu. Mama, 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 mama. Mikabla kugusa na papasa na hatari unaniponya, na wewe ndo nguzo nilokuegemea kwenye dunia. Mikabla kugusa na papasa Baba, kabla kugusa na papasa, Mola nione. Kama nyota yangu imefifia, si bora tu ungeniambia. Kutwa kucha najinamia, kama mtoto najililea. Kama nyota yangu imefifia, angani minuru inatokea wapi? Mbala mwezi umenikimbia, hiyo furaha naitolea wapi? Wabaya, wanadamu wabaya, wabaya, wana roho mbaya, oh, wabaya, Damu wabaya, wabaya, wana roho mbaya.
Huyu mtoto itakuwa anafikia hela pale. Alafu isitoshe nina wiki ya pili sijaingiziwa hela mshahara.
Hii haipo. Naomba mbamandu wangu bwana. Nataka mbamandu wangu.
Tabia mbaya kwani mwenzako alipenda ilivyokuwa hivyo?
Ila kachukua kaka mfukoni.
Hebu sikilizeni kwanza. Hivi mnafahamu kama wote nyinyi watu wazima? Hivi vitu mnavyovifanya ni vitu vya kitoto. Ifike time mjitambue basi.
Umeenda.
Sijui unakuta nini tena mzee?
Ama kweli hakunaga urafiki wa simba na swala. Ama kweli hakunaga urafiki wa simba na swala. Kipombogo.
Jamani, tusimzungumzie Kipombogo kabisa.
Ya, ni kweli kabisa tusizungumzie haya. Bora tuongee mambo mengine kabisa.
Au ushachukua mbamandu.
Mama, una imani iliyo thabiti kabisa ndani ya nafsi yako? Ndiyo. Tutaenda kuomba maombi ya wito, tutalita jina la Mungu mahali hapa, kila mmoja wetu kwa imani kabisa. Tuombe kwa kumaanisha. Katika Zaburi ya 35 kuanzia mstari wa kwanza nao unasema, E Bwana, teta nao wanaoteta nami, pigana nao wanaopigana nami, shika ngao na kigao, usimame unisaidie, utoe na mkuki uwafuatie wanaonipinga. Uiambie nafsi yangu kuwa mimi ni wokovu wako. Hivyo tuombe kwa kumaanisha, kwa jina la Yesu Kristo. Mtakatifu, mtakatifu, uishiye mahali pa juu palipoinuka. Tazama, tunaikabidhi mikononi mwako mwanao Elia. Tunaliita jina lako mahali hapa. Bwana Yesu, naarika moto urao kokote alipo Elia, ninamuita mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Ninakuita Elia mahali hapa. Ninaarika moto roho mara saba kwa jina la Yesu Kristo. Elia, popote ulipo nakuita mahali hapa. Ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo. Kuomba mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuita mahali hapa Elia. Ninakuita mahali hapa Elia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Elia mara saba nakuita Elia kwa jina la Yesu Kristo, njoo mahali hapa. Elia njoo mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo. Moto ulao mahali ulipo. Asante Yesu. Asante Jehova. Asante Bwana Yesu kwa upendo wako. Asante kwa mkono wako. Asante kwa kweli ni mwema. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu. Asante. Asante Jehova ile Jehova Shama. Mama, nakuomba mlete mahali hapa mwanao. Msogeze tu hapa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama na mkabidhi mwanao mikononi mwako. Kama ulivyoponya viziwi akapata kusikia, nami ninaamuru akapone kuanzia sasa. Kama ulivyoponya mabubu akapata kuongea, nami ninaamuru akapone kuanzia sasa. Ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo. Kama ulivyoponya viwete, ninaamuru akapone kuanzia sasa. Ninavunja kila maagano, ninang'oa kila mapando, ninaharibu kila nguvu za giza, ninaseto kuzimu kwa jina.
Alfonsina, mama siku hizi ushakuwa mchungaji? Eh? Nakuuliza wewe umeshakuwa mchungaji? Ni maana yake nimesikia unaombea tu wanafunzi, sasa hivi wewe ni wa kuwaombea tu. Mwanangu utapotea. Ha! Usiwe unapenda kuombea wanafunzi, utapotea mwanangu. Mtoto wangu ni wewe wewe mmoja. Ushakuwa mchungaji wewe siku hizi? Mwambie akachukue mchungaji amwombee. Unamwombea leo, unaweza kuombea wewe? Naongea na wewe, unaweza kuombea? Mama, samahani sana. Alfonsina njoo.
Mama, naomba dakika moja tu, anaongea muda sio mrefu. Dakika moja.
Njoo. Njoo haraka wewe. Njoo. We mama, samahani sana kuhusu mwanangu. Umenielewa? Mtoto wangu ndio huyu huyu. Ili sio puto. Kusema nikafanyika pu. Nikamzaa, hapana. Miezi 9 tumboni nilimuweka. Huyu hapa. Umenielewa? Kaombe mchungaji kanisani aombee mwanao. Sitaki. Pumbavu mmoja. Shut up. Ondoke.
Mama, lakini wewe si ndio
Elia, mkabe mamako.
Kwani vipi? Au unataka kunitoroka tena? Nisaidie! Elia mwanangu niache. Niache mwanangu. Elia mwanangu niache. Niache mwanangu niache. Niache. Jamani nisaidieni. Niache mwanangu unaniua. Nisaidieni. Nisaidieni. Ataniua mwanangu niache. Niache mwanangu nitamuua. Niache mwanangu. Niache mwanangu sasa niache mwanangu. Niache mwanangu. Niache mwanangu nyewe sasa. Niacheni mwanangu. Niacheni mwanangu.
Mama mwanao.
Niacheni mwanangu.
Mwanao.
Niacheni mwanangu. Mniumize mwanangu.
Hii mama, kumbe mwanao.
Ndio.
Haya, chali, mwache. Kumbe mwanao. Haya mwanao. Tulia. Tulia, tulia. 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 Tulia.
Oya, mtoe wenge. Mtoe wenge.
Natulia.
Sijui hata imekuwaje jamani. Alikuwa ameanza kuombewa huyu. Alikuwa ameshaanza kuombewa na Alfonsina. Mamake akaja akamchukua. Sijui hata imekuwaje. Angekuwa ameshapona mwanangu.
Mama Alfonsina ameenda wapi na mwanae?
Amemchukua ameenda naye nyumbani.
Nyumbani?
Ndio.
Wachazi, mfate. Mfate Alfonsina.
Sina mudu kaka.
Mtoe wenge kwanza.
Ananiumizia jamani mwanangu.
Nenda.
Mwachie mwanangu. Niachie mwanangu, utamuumiza huyu.
We mama, nikikuachia unamweza huyu? Tulia.
Mwanangu kazima huyu.
Atakuwa tu sawa.
Good afternoon. How are you? We are fine. Okay, take a seat. Thank you, ma'am. Okay. Nataka tujifunze kitu hapa kidogo. Lakini kabla sijaendelea, ningetamani tuongee kitu fulani. Naamini kila mmoja aliyoko hapa ana malengo yake, si ndio jamani eh? Ndio. Kuna madaktari, kuna mapilots and so on. Wapo wengi sana, si ndio eh? Yeah. Pia mmetokea katika familia tofauti tofauti. Wapo ma rich, wapo ma poor family, si ndio jamani? Yeah. Natamani mngekuwa na upendo sana kati yenu. Yaani usingethubutu kumuona Alfonsina anapitia changamoto ikiwa Jemima upo na unaweza kumsaidia. Sio kitu kizuri. Ningetamani kila mmoja wenu, yani huyo aliyoko karibu yake, basi awe ndugu yake. Kwa sababu hapo ulipo mzazi wako hayupo, kaka yako hayupo, dada yako hayupo. Hata ukiumwa ukifanya kitu chochote hapa sasa hivi, anaweza kusaidia ni huyu wa pembeni yako. I wish hata pia kwenye masomo vile vile muwe ni watu wa kushirikiana. Usifurahie mwenzio anapofeli, usifurahie makosa ya mwenzio, usifurahie anapoteleza. Pendaneni, shikamaneni, jifunze kujali hata kama haupo hivyo. Unajua kila mtu ana nature yake, of course kila mtu ana niseme nini, malezi yake, tunaelewana eh? Lakini tunajifunza kulingana na mazingira. Mazingira yetu yanatuhitaji sana sisi tupendane, yanatuhitaji sana sisi tushikamane. Yaani haihitaji hata sekunde moja ukamwacha mwenzio akiwa anatetereka. For example, hapa shuleni kwetu mnaifahamu vizuri hali inayoendelea. Yaani namshukuru sana Mwenyezi Mungu, naona leo nimeingia darasani tena. Ni kitu ambacho kilikuwa ni kama ndoto kwangu. Sikuwahi kufikiria wala sikutarajia. Sitamani kuzungumzia sana hivyo vitu kwa sababu of course ni jambo baya, ni kitu ambacho hakistahili kuzungumziwa. Wengi wenu hapa mnafahamu kitu gani ambacho kilinipata. Wengi ni fedhea, of course ni fedhea. Sio kitu ambacho kinaweza kuwafurahisha labda nikakaa nikakizungumzia kwa muda mrefu. No. Wapo wengi, wengi mno. Hivi mmebaki hapa, si mnahesabika hapa? Hata watu 20 hamfiki. Wengine wengi hapa wamepotea katika mazingira ya kutatanisha. Wapo waliofariki, wapo waliobadilishwa mandondocha, whatever and whatever.
Madam,
Madam. Okay. I'm sorry class. Nitafundisha next time, okay? Head girl, saidia kubeba vitu.
Baba nione wanadamu wabaya, nione wana roho mbaya. Mola nione wanadamu wabaya, nione ah, machoroni.
Elia! Kimbia! Kimbia! Tulia!
Mama, mama. Elia.
Elia.
Student, kuna tatizo gani eti? Mbona mpo hivi?
Tulikutana na Elia kule akatukimbiza. Ametukimbiza mpaka kule mtoni. Tumefika pale tukashindwa kuvuka. Yeye akafika akampitia Aisha akaingia naye ndani ya maji, ndio maana tumekuwa hivi.
Kwa hiyo Elia kaelekea wapi?
Sisi tulimwacha pale pale akiwa na kina Chale kwenye kujiami, sisi tukakimbia zetu. Kwa hiyo hatujui kama bado yupo na Chale na Koba, yaani sisi tumemwacha tu pale pale.
Poleni sana jamani.
Asante.
Kati yenu kuna mtu kaumia?
Mimi hapa.
Hebu njoo Aisha nikuone. Umeumia wapi? Da. Na wapi mguu pia umeumia?
Ndio.
Pole sana. Pole sana Aisha. Pole sana.
Pole mwayo.
Yaani kikawaida kabisa Elia hawezi kufanya hivi vitu kwa nguvu zake na akili zake timamu.
Yeah.
Hii bado ni ile michezo inaendelea. Na kikawaida mimi kama Madam Keke siwezi kuruhusu hili likaendelea. Siwezi kuruhusu wanafunzi wakaendelea kuangamia, wengine wakafariki, wengine hivi, wengine vile. Ni jambo ambalo haliwezekani. Tumebaki wachache mno eti. And still bado mtu anataka kuendelea kuwaua. How comes? Sasa mimi nitalisimamia mwenyewe. Na sasa napotoka hapa, nikitoka tu shule nitakwenda kuzungumza na Sahil. Tujue ni namna gani tunakwenda kupata solution ya hili. Hatupo tayari kupoteza tena watu. Hatupo tayari. Hili jambo linaumiza Yaani linaumiza, linatupa stress day to day.
Kabisa.
Hatuwezi tukakaa tukasoma, hatuwezi tukakaa tukafundisha, hatuwezi kurelax, hatupo comfortable kwa sababu ya mtu mmoja tu. Sasa nitakachokifanya, inabidi Elia akamatwe na apatiwe tiba kwa Sahil, kwa sababu hizi sio akili zake za kawaida jamani. Hili jambo hata sitamani kulizungumzia sana, but hiyo ndo issue ambayo inaenda kufanyika kwa sasa. Elia atakuwa sawa na maisha mengine yataendelea. Tunaelewana jamani eh? Basi nyie nendeni tu nyumbani.
Poleni sana.
Head girl,
Abe.
njia tunayokwenda nayo hii sio nzuri. Huku tunapoelekea huku kuna kitu kibaya kinakuja, na kama sio kitu kibaya, basi kuna mtu mbaya pia naye anakuja kupitia njia hii hii tunayoenda nayo sisi.
Sasa Sahil, basi tubadilishe njia, tupite hata huku.
Hapana, tuende na njia hii hii, tusibadili njia.
Yaani njia ina mtu mbaya alafu tupite huku huku.
Nisikilize mimi tu, tuende na njia hii hii, tusibadilishe njia, maana hicho kitu kibaya kama tusipokutana nacho sisi, atakutana nacho mtu mwingine ambaye hataweza kupambana nacho. Sawa? Kwa hiyo wewe twende tu, mimi nitakutana nacho hicho kitu kibaya na nitapambana nacho. Twende.
Sahili, leo umeingia kwenye 19 zangu. Nilikubakizia siku moja tu itimie 20. Na leo ndo 20 yako imefika. Leo nakuua. Jua kabisa mwisho wako umefika. Sahili, mimi ndio Kipombogo. Sijawahi kushindwa na kitu. Mimi ndio mwamba. Siku zote nilikuwa nakukimbia, ukajua labda nakuogopa. Hapana, siku yako ilikuwa haijafika. Sasa leo nakufanya vya.
Nikupongeze tu kwa maamuzi uliyokuwa unayachukua ya kukimbia, kwa sababu ni mbinu pia ya kivita na imekusaidia kuendelea kuwa salama mpaka leo. Kipombogo, mimi sio mtu wa kuhukumu. Mimi sio mtu wa kuhukumu. Mimi sio muuaji. Na kama ningekuwa natamani kukuua, ningesha kuua wewe. Lakini najua yupo Mungu aliyemuua Farao, aliyewaua watu madhalimu wakubwa sana. Anakuona na ipo siku hukumu yako itapita.
Wewe nisikilize wewe. Mimi sinaga ngoma za kukaanga. Mimi sio muamba ngoma eti kila mtu avutie kwake. Hiyo inakuwa upande wangu tu. Yaani nitavutia kwangu tu. Narudia tena Sahili. Sina muda mwingi sana wa kupoteza kuongea na wewe kinyangala kata. Leo na kuondoa uhai. Shuwain. Shuwain.
Naifahamu vizuri sana akili yako. Nafahamu namna unavyofikiri. Ila wakati wote mimi huwa nafikiri juu ya kichwa chako. Unapoishia ufahamu wako ndipo ninapoanza mimi kufikiri. Na kuonya kwa mara nyingine, usithubutu kufanya hicho unachokusudia sasa hivi. Na kuonya usithubutu kufanya, kwa sababu hauna nguvu za kuvunja ukuta wa chuma unaonilinda mimi. Kitakudhuru mwenyewe hicho unachotaka kukifanya. Utaumia Kipombogo. Utaikumbuka hii siku na hautaisahau. Utajuta maisha yako yote. Usithubutu kufanya hicho unachotaka kukifanya sasa hivi.
Wewe Usinitishe wewe fisi wewe. Mburu susu nusu. Sasa ngoja nikuonyeshe, ndio ujue kabisa kuwa mimi sio mvulana. Mimi ni mwanaume. Aya. Ai. Ah. We Sahili wewe. Sahili.
Nakusikia, nipo hapa nakusikia.
Unaniona? Eh? Unaniona Sahili? Eh?
Nakusikia na nakuona vizuri tu.
Sahili, hebu nisamee.
Angel ameshapoteza uwezo wa kuona. Hana ujanja tena. Sikupanga kumfanyia haya kwa sababu mimi sio mtu wa kuhukumu. Lakini kwa sababu umejidhuru mwenyewe, acha tuumie.
Nakuomba, nimekukosea eh? Angel, nisikilize Angel. Usimsikilize huyo anakupoteza, naombeni mnisaidie. Nisaidie Angel.
Tuondoke.
Ye, we Sahili wewe.
Tuondoke.
Mpo? Bado mpo? Nimeumbuka. Nimeumbuka. Sijawahi kushindwa na kitu mimi. Mimi ndio kiboboko. Sijawahi kushindwa na kitu. Jamani.
Kama riziki anayegawa ni Mungu, basi nitapata chako chako